Yeah. Na ya mwisho kabisa, tuliona ama niliona na tuliona kama wakaji wa Uasin Gishu na wakaji wa taifa letu la Kenya, niliona mambo ya kidney yenye inasemekana ya kwamba ndugu yetu Mishra ama hospitali ya Mediheal ilikuwa inafanya kazi hiyo ya kuuza kidneys ya watoto wetu. Mimi nataka niseme kama kiongozi mmoja wa jimbo hili ya kwamba serikali ifanye kazi yao, uchunguzi iendelee, tusiongee mambo mengi. Kama vile serikali wanaendelea kufanya uchunguzi, waendelee kufanya uchunguzi mpaka tupate ukweli na tujue hayo maneno ilikuwa inaendeshwa na nani na ni kwa nini na imefika wapi. Kwa sasa tunataka tuombe watu wa propaganda na magazeti wapatie nafasi, wapatie serikali nafasi. Naona wametoa ripoti ya kwanza, naona mambo mengi, hata ndugu yetu Mishra amekuwa suspended, lakini tuwapatie nafasi serikali, wale wanahusika wafanye hiyo kazi mpaka wamalizie, ndio tutajua wapi ilianza na ni nini ilifanyika na ni nani anafaa kubeba hiyo msalaba. Sisi wote ni binadamu na mnajua mambo nyingine ikitokezea, tupatie nafasi wenye wanahusika kufanya investigation yao. Kongoi missing, gobe la Jehova.